Wanachama wa TASACO. Wiki hii tumeongea na waheshimiwa fulani Dodoma, na hiyo pia nitamwambia Chegere au nimwambie hapa hapa pia. Tunataka ninyi muweze kupata bima ya afya. Bima ya afya ambayo mtachangia kiasi kidogo, lakini hamtakitoa hicho kiasi chote. Chegere ichukue, nimekuja na mtu wa bima, naomba baada ya hapa kaa naye and then next week njoo ofisini tukwambie, tutakuwa tumeshamalizana na watu wa NHIF ili watu wako akiwa tu TASACO ana uhakika akiumwa na kadi yake anakwenda hospitali anatibiwa. Na habari njema zaidi, miamala yote unayofanya ya DCB ni bure. Ukihamisha shilingi 1000 inakwenda kama ilivyo, hatukati. Ukihamisha milioni 1 itakwenda kama ilivyo, hatukati. Sawa sawa. Sasa hivi ukiingia mabenki mengine ukitoa shilingi 100,000 unakatwa shilingi 4,800, si ndio? Ukihamisha milioni 1 unakatwa karibu 10,000. Ukifanya miamala hiyo kwa mwezi mzima, makato ni mengi sana. Kwa DCB, kwa TASACO, kila mwenye akaunti fanya miamala yako bure kabisa. Maagizo yangu niliyokupa mwezi wa 3 wa 4 pale DCB unayafanyia kazi vizuri sana. Kasi ni kubwa na mwitikio ni mkubwa. Najaribu kuiangalia TASACO kwa miaka miwili ijayo, naiona mbali sana. Natamani ya naiona mbali sana kwa sababu na mkurugenzi ambaye ana vision kubwa sana. Wakurugenzi wengi wa hizi vikundi wanakuwa ni watu wa chochoro chochoro tu, yani hawana vision. So I see TASACO somewhere, yani after 2-3 years mtakuwa mbali sana sana sana. Endeleeni kushikamana. Yes, niwaombe sana sana kuwa wabunifu eh. Yani tusibaki tu na vikoba vikoba, yani maneno yale ya miaka ya vikoba ya mwaka 2000 iendelee kuwa vikoba hiyo. Endeleeni kuwa wabunifu. Mna kiongozi mzuri, na hivi karibuni sisi DCB tutawaletea kitu kizuri sana. Ushashare nao ilisho bado? Tuwaambie tusiwaambie? Tusiwaambie, tuwaambie. Hivi karibuni tunakwenda kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa TASACO ambayo ni mikopo ya bajaji pamoja na bodaboda. Tunataka tuanze kutoa mikopo hiyo ya riba nafuu kwa haraka sana, na nitafurahi sana kama wakopaji watakuwa, nikitumia neno wanawake, maana huwa nashindwa kutambua mtu wa miaka 20 ni mwanamke ama ni, tanisaidia watu wa jamii, ni mwanamke, huwa ninachanganya mimi mawazo yangu mwanamke mpaka uwe na mtoto, ndio ninavyojua. Okay, so tunakwenda kutoa mikopo kwa mwanamke. Hii pia imeleta wazo mkurugenzi wenu Chegere,